Kuna mtu mmoja yeye kazi yake ni kulalamika tu kila siku. Chuki, kuhubiri chuki, kuhubiri maandamano. Hata pale ambapo amepewa fursa sawa za kufanya mikutano kwa kupitia R4, mama yetu ameruhusu mikutano, na kwenye mikutano yao tunawalinda kwa kupitia vyombo vilivyoundwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wakifanya maandamano tunawalinda, lakini bado wana chuki na makasiriko. Sasa leo nimepata majibu kwamba haya kumbe ni sehemu ya dalili za afya ya akili. Inakuwa ni tatizo la afya ya akili kwa sababu pia hata ukiangalia katika maelezo wanayoyatoa hayaeleweki. Kwa sababu kati yao wapo ambao wanasema tutakwenda kwenye uchaguzi na wapo ambao wanasema sisi tutakwenda kwenye maandamano. Wakati sisi tunahubiri maendeleo na nini tufanye kwa ajili ya taifa letu, wao vichwa vyao vimejaa maandamano. Tunazungumzia kwenda kwenye uchaguzi, wao vichwa vyao vimejaa maandamano. Namshukuru sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Nchimbi, mzee wetu. Juzi ametoa maelekezo rahisi sana. Wale ambao wanafikiria watu kuja kugombea, vile vyama tusishughulike navyo. Tanzania ina vyama takriban 19. Chama kimoja kikisema hakiji kwenye uchaguzi, sisi tutaendelea kufanya uchaguzi na tutashinda kwa kishindo. Wanazo kauli wanazizungumza. Kati ya kauli zao mojawapo walisema uchaguzi unaokuja ni machinjio. Naamini wapo watu wamesikia hii kauli. Mimi naendelea kuwasisitiza, ni kweli uchaguzi unaokuja ni machinjio kwa kutumia kadi ya mpiga kura. Tutakwenda kwenye boksi la kura na tutawachinja kwenye boksi la kura, kwa sababu hamjajiandaa kufanya lolote kwenye nchi hii zaidi ya upigaji. Mnakwenda kutoa dhihaka katika maeneo mbalimbali juu ya viongozi ambao wanafanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo ndani ya taifa letu. Nyinyi wenyewe mkitazamwa kwenye kamati kuu yenu, kamati kuu yao, wengi walioko wakikaa mbele pale ni wanaume watupu.